Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu
Jamani, kuna kumshukuru Mungu kwa kulia. Kama vile ambavyo unampenda mume wako mpaka unalia. Na pia kuna kumpenda Yesu mpaka unalia.
Amina.
Hujashangilia wewe.
Amen.
Karibu, endelea.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya uzima wa familia yangu. Kwa sababu wengi Jiwe Kuu wote mnajua matukio ya mwaka juzi ya familia nzima. Alipofariki binti ya kwanza, kusimamishwa kazi mume wangu, kufariki binti yangu, kuvunjika mguu kijana wangu, kuungua moto kijana wangu.
Oh. Oh.
Mwaka juzi Jiwe Kuu wote mnafahamu.
Hapo sasa utaelewa maana ya kuvuka mwaka.
Kwa hiyo mwaka huu, mwaka wa jana, binti mmoja katika vikao vya wachawi wa Jiwe Kuu alichomoka akasema, familia nzima watoto wangu lazima wafe.
Tuendelee. Hapo ndo utaelewa tukisema tupige wachawi. Tuendelee. Endelea mama.
Mume wangu akawa anafunga na kuomba. Baada ya hapo akatumwa tena, yule binti akachomoka tena akasema hivi, wanataka wamuue mume wangu kwa ajili ya kuomba. Lakini namshukuru Mungu, nilipokuja katika madhabahu hii ya uzima na amani, nikakuta imeandikwa uzima na amani.
Ya uzima na amani.
Mtumishi akasema hivi, hakuna atakaye kufa labda ajichanganye na dhambi. Kwa hiyo yaani kuona mwaka mpya kwangu ni muujiza wa ajabu, namshukuru Mungu.
Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Na umekuwa na uzima na sasa umekuwa na amani.
Na nimekuwa na uzima na amani, na nina amani na familia yangu ina amani.
Mtu ambaye tayari alishatamkiwa kwamba lazima wafe.
Kwa
Sasa ameshangaa amevuka mwaka. Kwa nini asishangilie Yesu?
Amen.
hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunileta katika madhabahu ya uzima na amani.
Endelea. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.